Vijana wakaangalia nchi za nje vile wenzetu wanafanya, wakaanza kutafuta maadili ni jinsi gani nao wanaweza kuattract vijana katika uimbaji. Kwa hiyo imekuja imetusaidia kwamba ikaamsha vijana kwamba kumbe uokovu pia na hata tansia mnaita ya music si tu kwamba lazima tuimbe kama vile zamani tulikuwa tunaimba. Kwa mimi naweza wapongeza kwa sababu saizi gospel iko juu, especially gospel ya Tanzania. Mungu amenisaidia, nimezunguka nchi 18 duniani. Hapo naweza nikajivunia. Hata waimbaji wanaweza kaniambia miaka nimezunguka nchi za watu nimezidisha. Nenda Nigeria, Kameruni, wapi Ghana, nimeenda wapi. Lakini Mungu amenisaidia. Zaidi ya yote niseme tu jina la Bwana litukuzwe. Kwa kwenye tansia hii wanaimba saa hii, mi naona ni mzuri.
Sasa
Juu hata walivyoniita nilikuwa nashindwa vibes, eh?
vibe.
Vibes. Sasa nikasema watu wapi na wapi, wacha nijione. Lakini nimeona ni kitu mzuri. Wamefanya kitu kizuri.
Labda tuzungumze mwaka 1983 hii 2023, nyimbo nyingi zimekuwa zikihifadhiwa kwa njia ya mtandao. Wakati huo unaanza kwenye huduma, albamu yako ulikuwa unatumia nini kwenye kuhifadhi?
Tulikuwa tunatumia audio cassette zile za tu cassette tule twa mviringo twa kuweka kwenye radio. Baadaye tukaanza na CD. Baadaye tulianzia masanturi. Santuri unaimba wanaweka kwenye santuri. Alafu baadaye wanaweka kwenye ka CD, ka cassette ya kuweka kwa radio. Baadaye tukatoka hapo tukaingia kwenye CD. Baadaye saa hizi watu wamebadilika, wako kwenye flash. Baadaye wakaingia YouTube. Sasa mimi zamani, kwa sababu Wahindi walikuwa wameniomba kuwaletea waimbaji wa East Africa, nikawaletea na mimi wakaanza kunipatia kwa wakawa wanachukua nyimbo zetu wanaweka kwenye ma YouTube kama sisi hatujui. Kwa hiyo mimi mpaka leo sina wimbo YouTube.
Sawa, tutarudi kuzungumzia hapa kwenye YouTube.
Sina wimbo.
Turudi kuzungumzia kwenye albamu yako ya kwanza na ya pili kwenye miaka hiyo ya 83 mpaka 90. Mauzo yako yalikuwaje kwa wakati huo?
Yalikuwa mzuri. Kwa sababu mimi namshukuru Mungu, miaka hiyo kulikuwa kuna, nilimkuta Munishi kwenye soko, nikamkuta Munishi, alafu baadaye mimi nilipoingia Kenya na Mzungu 4 huku nyuma yakainuka. Kwa hiyo kuinuka Mzungu 4, ndo wakaanza hata watu wengine. Alafu baada ya Mzungu 4 nikamwona nani, Jennifer Mgendi. Kwa mimi nikiwa nakuja kwa Wahindi kuleta zile album za Wakenya, nikawa namkuta Jennifer Mgendi na yeye ndo ameanza. Kwa hiyo naweza sema hivyo ndo nilikuwa nimeona. Kwa music mimi naona inaenda mzuri.
Okay, turudi sasa kwenye kizazi cha sasa. Umezungumzia kuhusiana na YouTube pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa nini sasa nyimbo zako hazipatikani kwenye mitandao ya kijamii?
Ndo nataka kurudi kwa sababu tulikosana na Wahindi miaka hiyo, kwa sababu nasafiri sana. Kwa hiyo mimi walikuwa wanipei ile pesa inatakikana. Nikaenda nikachukua serikali na maloya wangu tukafuta vitu kwenye mitandao. Kwa hiyo tukakatisha, lakini kuanzia next year nimetoa album mpya nyimbo 2, lakini nataka nitoe live kuanzia mwaka kesho mwezi wa 8 wa 9. Ndio nitaanza sasa kuzunguka mataifa tena kuonyesha hiki na kile.
Okay, waimbaji wengi ambao mmeimba kwenye umri wa zamani kidogo, sasa hivi tumeona nyimbo zenu zikiwa bado zinapatikana mitandaoni. Labda unawaambiaje wale wengine ambao pengine hawafahamu haki zao na nyimbo zao zimekuwa zikitumika na baadhi ya watu?
Hata mimi nimeona kuna mtu alinirekodi, sijui ilikuwa 91, nilienda kualikwa mahali. Ni kanisa tu niliamua, ilikuwa chini tu. Nikaona ameshuti hiyo na ndio naionaga mtandaoni, lakini sijui ni nani, lakini niliwaambia kina Stella ni mzuri kama watamstopisha. Juu mimi sijui hata iliingiaje, alafu si kwa jina yangu. Kwa mimi naweza nikasema serikali tusaidie kwa ajili ya kutuhifadhia haki zetu, kwa sababu sasa haki unatumika muda mrefu, kama si wengine hatujakula matunda. Hao wamekuja sasa ndio wamekula. Sisi sasa hivi naweza nikasema kwa kuhubiri ndio nimepata matunda, lakini si kwa waimbaji, kwa sababu hatukuwa na zamani tulikuwa tunafuatwa watu wa radio, watu wa TV ndio wanatuomba tuje tuapie tuongee. Kwa hiyo hatukuwa na malipo.
Sawa, labda kwangu mimi nimalizie. Tunaelekea 2024 na umezungumza mikakati yako ni kuweza kufanya live recording. Tunazungumzia live recording imekuwa ikigharimu zaidi pengine kuliko hizi album zako zote ambazo umetoa. Umejipangaje katika kuhakikisha?
Nimejipanga juu nataka kuifanya iwe ni kama hata si East Africa. Niko na waimbaji ambao nimeomba Lolo Mbongo, alafu kuna Mike Fro, Kuna Mike Kalambai, nataka nifanye na Kings Band. Au watu nikialikwa hizo nchi tunaimbaga live. Kwa hiyo hao watu wanne nimewaomba nione vile nitakuja kuifanya mwezi wa sita hapa Tanzania, tutaifanyia Upanga. Kwa hiyo sasa tuko kuipika pika ni kwa Kongo na ndo tunaenda ili sasa tuongee, nione vile na wao nitawaalika ili tuimbe, kwa sababu kama Lolo Mbongo wananifananisha na yeye tunapoimba masauti ya bezi hata kucheza. Kwa hiyo nakuta kwamba nimeona nikuje na muonekano mwingine kwamba nimeenda mataifa, hebu nionyesha mataifa wenzangu walionipokea.
Umezungumzia kuhusiana na waimbaji wa nje, lakini tunataka tufahamu kwa hapa Tanzania wako waimbaji wengi ambao wanafanya live, na pengine kwenye hii album yako ambayo utaenda kuifanya 24, nani ambaye tunaweza tukamkuta?
Sasa mimi naweza sema, unajua wote hawa ni wadogo zangu na ni wazuri na wameimba vizuri. Sasa siwezi nikakwambia nitachukua wa kwetu juu tayari wataona nimependelea. Umeona? Wataona huyu amefanya miaka mingi dada Kyambiki hajaonekana, kwa hiyo anataka anaimba na huyu. Mimi sasa kuimba na mwimbaji wa Tanzania, nitaimba na waimbaji wa nchi za nje. Ili nini? Nionyeshe tena kwamba niko standard. Kwa hiyo nikimchukua Rose watasema nimetaka kiki. Nikimchukua Shushu watasema vile sikukuwa kwenye music nataka Shushu. Nikimtaka Bahati nitamwona. Sasa sitaki kuzua hiyo mambo, nataka niingie na wageni kwa kuwaonyesha watu kwamba nilipotea mataifa. Kwa hiyo kwa sababu nilipotea, kile niliendea ndio hiki hapa mkiona. Kwa hiyo music nitaimba Lingala, nitaimba Kizungu, nitaimba lugha zao mpaka kitaeleweka.
Mimi nihitimishe kwa kwangu mimi.
Sawa.
Nyimbo zako tano ambazo unazisikiliza zaidi mwaka huu 2023 ni zipi?
Yani sijui nitakwambiaje. Zote nasikiliza Shushu, Upendo Nkone, nani Martha Mwaipaja. Haya, yani mimi waimbaji wote nasikilizaga kwa sababu yani lazima nisikilize nijue huyu kashuka au kapanda au tuko juu. Mi nyimbo zote mimi nasikiliza.
Na kwa waimbaji wa Afrika Magharibi kama vile Nigeria na kwingineko, unawafuatilia waimbaji gani?
Mimi nampenda sana huyu dada huyu nani kasichana kaka anaitwa Mercy Chinwo.
Mercy Chinwo.
Huyo na huyu kijana anaitwa Emmanuel. Naye ndo nampenda. Hawa nyimbo zao hata ukienda kwa simu yangu ndo zinazofanyia maombi na abudu na hizo.
Una nini cha kusema kwa kumalizia, hasa kwa waimbaji wa gospel wa East Africa?
Waimbaji wa gospel East Africa ni watake tu kwamba jamani, generation tulio nayo tunajaribu kumrudisha Mungu, si kujaribu. Tuache hii ya kusema sintakuja mpaka unipe pesa kadhaa. Sintakuja mpaka unipe pesa kadhaa. Mimi nadhania msikilize Roho Mtakatifu. Kama unajua, maana ilikuja kwamba tunalipisha watu kwa sababu wanatutelekeza. Lakini kama ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia nenda, elewa tu kwamba kule unaenda kuimba bado Mungu atakubariki. Sawa, siko kinyume, maana wanasemaga ni biashara, lakini mimi naongea habari ya Roho Mtakatifu kwamba tukitaka uwepo wa Mungu uendane, watu wanaotuhitaji sana ni wale wa chini. Unaona, ni wale hawana pesa. Kwa hiyo tujaribu kujigawa pande zote, tufanye kazi kwa pamoja.
Asante, ubarikiwe sana, nisikuchoshe.
Mungu akubariki.
Asante pia kwa ushirikiano.
Karibu sana.
Karibu tena na tena.
Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Asante.
Naendelea kupata upako wa kibabe kwenye hii Gospel Vibes ambayo imeandaliwa na